Safiri kutoka Tabora naenda Dar es Salaam. Na pongeza mfumo huu mpya wa ukataji wa tiketi kwa sababu ni njia rahisi ambayo inamwezesha abiria kukata tiketi wakati wowote na imetuepushia adha ile ya zamani unapotaka kusafiri inakulazimu mpaka ufunge safari kutoka nyumbani kwako kwenda mpaka kwenye kituo cha kukatia tiketi. Alafu pia imepunguza ule msongamano na bugudha hasa ya wenzetu wapiga debe.
Kabla haijaja huduma hii, tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kufuatilia masuala ya tiketi, mara unaweza kuwa na kazi zako nyingine. Kwa hiyo kwa hii hatua iliyofikia imeturahisishia mambo, tunakata tiketi kwa urahisi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Kwa sababu kule ile movement ya watu kukimbizana mizigo stendi, kukimbizana mambo ya tiketi yatakuwa yale hayapo. Kwanza imerahisisha ile kuandika andika makaratasi ya tiketi yale inakuwa hayapo tena. Ina maana tayari tunaenda kimtandao zaidi. Ina maana mtu unaweza ukamkatia tiketi akapata meseji yake, na inakuwa kwanza haina kero ya kusema si mpaka aende stendi aende wapi, akifika hapa anapata huduma yake kama kawaida. Na vile vile sisi mawakala vile vile tunafaidika. Unaona, tunafaidika kwa sababu kuna commission tunapata.
Pia ni huduma ambayo inayokurahisishia kwamba kupata bei halali, si kwamba bei ya ubabaishaji, ni bei ambayo elekezi ambayo inayotakikana na viwango vya masuala ya usafirishaji.
Unarahisisha sehemu zote mbili. Cha kwanza kabisa kwa abiria anakosa ile bugza, kama unavyoona hapa wapiga debe ni wengi.
Inatusaidia pia hata kutokugonganisha siti, kwa sababu siti inapouzwa ukiingia kwenye mashine huwezi kuirudia tena kuitoa.
Tumeona ni ndio huduma, ndio utaratibu pekee ambao unaweza kumkomboa msafirishaji hususan wa abiria. Unaweka rekodi vizuri, unaweka utaratibu mzuri wa kugawa siti kwa abiria wetu. Nimekuwa nikifanya majadiliano na abiria wangu, 99% ya abiria wangu wameupongeza utaratibu huu.
Sisi pia ni vijana ambao tumepata fursa hii. Tunaanza Tabora kama mawakala wa mitaani wa kuweza kununua tiketi kupitia mawakala wa kawaida kama mawakala wa mitandao ya simu wengine. Faida ya kwanza kwa abiria ni kwamba kuepuka usumbufu. Ya pili, kuepuka uchakachuaji. Kwa mmiliki wa basi ni kwamba wamiliki wa basi pesa yao wanakuwa wanaipata pale pale, kwamba tiketi inapokatwa basi moja kwa moja hela ile inakwenda benki ndani ya sekunde 3 mpaka 5 hela yake anakuwa ameshaipata pale pale, na kuwa maana yake anakuwa anaweza kuziona hesabu zake moja kwa moja, na mfumo wote unakuwa unamrahisishia kutunza hesabu. Hamna tena habari za kuandika makaratasi, hakuna kuandika vitabu, si kufunga hesabu na vitu kama hivyo.